Taharuki imeibuka katika mitandao ya kijamii katika maeneo mbalimbali baada ya kusambaa kwa tangazo linaloeleza kuwa kutakuwa na mgomo wa wafanyabiashara kwenye eneo la Kariakoo, Dar es Salaam, kutokana na wafanyabiashara wa soko hilo kutosikilizwa kwa malalamiko walionayo dhidi ya serikali. Na hapa studio hii leo, ili kujua undani wa hilo, tunaye mwenyekiti wa wafanyabiashara wa soko hilo kwa ajili ya taarifa zaidi kuhusiana na habari hizo ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Na si mwingine ni Hamisi Livembe ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara JWT. Hamisi, karibu sana.
Asante sana.
Habari ya kazi?
Safi, nashukuru.
Njema njema. Kumekuwa kuna taharuki na kumekuwa kuna mijadala mingi, haya yanayozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na ili andiko ambalo linapita, kwanza uhalisia wake uko vipi? Ni la kwenu kweli au kuna namna tofauti?
Hapana, alikutoka kwetu kwenye jumuiya, hata familia ya jumuiya. Sababu mida ya saa 7 hivi mchana ya leo ndipo nilianza kupata simu kutoka mikoani kwamba kuna tangazo linarushwa kwao kwa kipeperushi kwamba kuna mgomo. Na maajabu ni kwamba mgomo ule ulikuwa unaelekeza kwamba inaanza kwenye mikoa kama minne hivi, wanaanza Jumatatu. Lakini tangazo limetoka huku Dar es Salaam, wametumia wao kule mikoani.
Kwa aliyoiandika hiyo ni nani? Hata nyie mfahamu.
Hatujafahamu nani ameandika kwa kweli. Lakini taarifa tulizozipata ni kwamba serikali kupitia TCRA wanafuatilia wao kwenye kujua limetoka wapi. Kwa sababu kwa kweli alikutoka kwenye miongoni mwetu, hata kwenye familia yetu ya wafanyabiashara.
Wafanyabiashara. Kwani ule mchakato wa ile kamati iliyokuwa imeundwa ikiwemo wafanyabiashara na baadhi ya wawakilishi wa serikali ili kutatua changamoto za wafanyabiashara wa Kariakoo imefikia wapi kwenye utatuzi wa changamoto hii?
Ile tulimaliza ile kazi tarehe 21 mwezi Juni mwaka jana, tukakabidhi ripoti kwa serikali. Sisi tulipewa kazi tatu. Maana mimi nilikuwa miongoni mwa wajumbe, lakini baada ya kufika pale niliteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kamati. Mwenyekiti akiwa ametoka serikalini. Kwa hiyo sisi tulifanya kazi ya kupokea zile changamoto za wafanyabiashara, kuzichakata na kutoa kwa mapendekezo kwa serikali.
Kwa hiyo mapendekezo bado hayajafanyiwa kazi au kuna baadhi ambayo yamefanyiwa kazi mpaka sasa?
Kwenye bajeti ya mwaka jana alichukuliwa 9 kati ya 21. Yalibaki 12 ambayo tuliahidiwa angeingia kwenye bajeti ya mwaka huu.
Mpaka sasa hiyo 12 kuna feedback yote mmepewa?
Ndio ambayo imeleta kidogo changamoto kwa sababu iliposoma bajeti hayakuwepo.
Hayo 12 ambayo yalikuwa yamebaki kwenye bajeti iliyopendekezwa hii ya juzi hayakuwepo.
Ya juzi iliyosomwa tarehe 13 hayakuwepo. Kwa hiyo ikaleta kidogo maneno, lakini tulifanya presi ya kulalamikia hicho kilichotokea ikiongozwa na mimi mwenyewe siku ya tarehe 18, siku ya Jumanne.
Lakini ukizungumza na wafanyabiashara wenzako
Baada ya ile press tarehe 19 niliitwa serikalini, nilipata mwaliko nikaenda Dodoma tarehe 19. Tumefanya vikao vingi kuanzia tarehe 20 na 21 jana tumezungumza. Mimi nimerudi hapa leo, lakini pia wakati niko hapa nimeambiwa tuna kikao kingine Jumatatu, na tumefikia hatua nzuri.
Hatua nzuri. Kwa pengine kwa ufupi labda pengine
Kwa sababu kweli sisi tuliona kwamba haikuwa busara kuacha yale mapendekezo yote, na serikali pia waliona hawawezi kuyabeba yote kwa sababu ya changamoto zilizotokea za El Nino na nini, wana mahitaji makubwa ya fedha.
Ilitakiwa yachukue.
Lakini sote wao tumeelewa, wanasema haikuwa busara kuchukua yale mapendekezo yote, na sisi pia kuyaacha yote tumeona sio busara. Kwa hiyo tumefikia mahala pazuri, tumejadiliana, kuna baadhi yatachukuliwa na vikao vinaendelea, lakini pia ni watoe hofu wafanyabiashara. Sisi kama jumuiya hatujatisha mgomo na hata hilo tangazo hatujui limetoka wapi.
Shukrani sana Hamis. Pengine ndio au hapana, biashara Jumatatu kama kawaida.
Kama kawaida zinaendelea.
Nashukuru sana Hamis. Ni Hamis Livembe, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara JWT kutoka hapa Tanzania, akiwakilisha wafanyabiashara ama jumuiya ya wafanyabiashara nchini.